Birthday ya AYOO_KENNY. Nataka kujua mawili matatu kuhusiana na mwamba hapa. Niko naye bwana, mambo vipi mzee wangu?
Nyama nakuaje?
Uko vizuri?
Utawala.
Uko poa kabisa?
Namshukuru Mungu.
Bwana, kutoka Chalinze mpaka nafika hapa. Hii special kwa ajili yako.
Eh bwana, nashukuru sana.
Lakini kijiji kimenituma nije kuwakilisha.
Ndio, kwa sababu ni nyumbani.
Au sio?
Yeah.
Mheshimiwa mbunge pia akaniambia nipelekee salamu kwa kijana wangu.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Nadhani uliona posti zake.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Yeah. Bwana, hii AYOO_KENNY, Ayo ilitokana na nini?
Eh bana, hii ni vibe tu ya studio. Kuna jamaa wangu mmoja anaitwa Sakio Kiawa.
Ndio.
Alikuwa anaigiza kwenye tamthilia ya Mama Kimbo nadhani.
Okay.
Yeah. Yeah, so huyo ndo alinipa idea ya AYOO_KENNY. Vibe tu studio ilitokea ndo nikawa naitwa AYOO_KENNY.
Ndio. Bwana, kijiji naona cha wasanii ni wengi sana walikuwepo humu ndani.
Yeah.
Uliwezaje kuweza kuwakusanya wote na kuwa kitu kimoja na mpaka leo kuja kufanya jambo pamoja?
Upendo. Nafikiri ni watu ambao nawapenda na wananipenda ndo kilichofanya mpaka niwakusanye kwa pamoja tujumuike wote siku yangu ya kuzaliwa.
Okay, lakini binafsi yako unaonaje, una feel vipi kuona vibe iliyokuwepo mle ndani, lakini watu wakiwa tosha, watu wakiwa shazi tosha la kutosha, mzee wangu. Unajisikiaje mwenyewe binafsi?
Faraja kwa sababu kuandaa jambo alafu watu wakajaa umati kama huo ndani ni faraja kuonesha nina kitu ambacho nimekifanya katika mziki. So watu wanapokuja kunisupport kama hivyo na nalipa kiingilio brother, ni faraja, najisikia furaha sana.
Tena kiingilio ghali.
Ghali, yeah, kiingilio ghali sana. Kuna meza mpaka za milioni 1. So ni faraja sana kuona vitu vinaenda sawa.
Okay. Okay. Sawa sawa. Tunatamani kufahamu kwamba ni mara yako ya ngapi kufanya party vya birthday?
Ndo mara yangu ya kwanza. Sijawahi kufanya birthday yoyote kokote. So hii ni mara yangu ya kwanza.
Unafikiria kuna ugumu wote ambao ulipatikana mpaka siku ya leo kufikia?
Hakuna, kwa sababu pia nilishtukiza ndani ya siku 4 kufanya party. Yaani siku 4 before ndo leo ndo party. So hakukuwa na ugumu wote kwa sababu ya upendo. Nilizungumzia toka mwanzo, upendo ndio kitu ambacho kimefanya nimewakusanya watu kwa pamoja.
Sawa sawa. Una lipi la kuambia sasa mafansi wako na wapenzi hasa wa muziki wa Singeli?
Mimi sina mengi sana ya kuambia zaidi ya kuwapa vitu vizuri kwa sababu mi ni mtu ambaye nimefanya mengi mazuri kwenye muziki wa Singeli na bado nina vision nyingi ya kufanya mazuri kwenye muziki wa Singeli. So vitu ambavyo naweza kuambia ni kwamba watu wakae tu mkao wa kula, kuwaletea burudani nyingi kali sana.
Okay, nataka uwape salamu wale ambao wanafikiria kwamba mziki wa Singeli ni mziki wa kihuni. Naomba leo kupitia umma uliokuwepo hapa na namna watu mbalimbali mashuhuri walivyojumuika katika eneo hili, naomba uwape salamu.
Eh bana, simuona parking ya bodaboda imejaa magari mengi. Na maana Singeli sasa hivi imefika stage ya kuwa ni muziki ambao hata waheshimiwa bwana ndio unajua wafanya biashara wanaingia kuenjoy kuona muziki wa Singeli. So sasa hivi tumepambania sana brother, tumepambania kuona muziki wa Singeli unakaa sawa na sasa hivi umekaa sawa, tunapata mashabiki wa kila aina. Kama ndani ulivyoona watu ni wengi sana.
Okay.
Yeah.
Sasa bwana, alikuwa AYOO_KENNY katika 1 na 2 kama ulivyomsikia. Ya shut up.